Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatenda kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Diamond Platnumz akiwa bado yuko nchini Marekani, kwa sasa hivi tukasema ni wiki ya pili, anatafuta wiki ya tatu toka alipoondoka Tanzania tarehe 6 ya mwezi huu mpaka ilikuwa tarehe 26, ilikuwa tarehe 26 ya mwezi wa sita, mpaka leo hii tunaongelea tarehe 11 bado yuko kule nchini Marekani, na inavyosemekana Diamond atakapotoka USA atapitiliza kwenda SA, atatoka United States of America anaenda South Africa, kwa sababu kule meneja wake ambaye Sallam SK anasema kwamba inabidi ambadilishie tiketi ya kutoka sio tena kutoka Marekani kuja Tanzania, bali apitilize moja kwa moja aende South Africa kwa sababu kule anaenda kwenda kuigiza ile reality show yao ya Netflix, anaenda kushoot vitu kama vile. Kwa hiyo hatakuja tena Tanzania, atabidi apitilize moja kwa moja kwenda South Africa. Sasa tukiachana nayo mambo mengine ya kwenda sisi kushuti mara nini, ameweza kuonekana pia akiwa kule nchini Marekani na msanii kutoka nchini India wakifanya naye kazi. Kwa maana yake ni mwendo wa kazi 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 mwanzo mwisho. Amekuja kuposti picha kama 10 hivi akiwa studio na mshikaji huyo ambao jina lake ni gumu sana. Yaani jina ni anaitwa Diljit Dosanjh. Unajua majina ya Kihindi haya sometimes ni magumu. Unajua Wahindi sio ni sawa na Waarabu tu majina yao. Anaitwa Diljit Dosanjh. I don't know kama nimepatia, lakini ni msanii kutokea nchini India. Sasa Diamond ameweza kupost akiwa naye studio mshikaji, manake wanafanya kazi juu ya kazi. Tumeweza kumwona akiwa na wasanii tofauti tofauti, akiwa nao studio vitu kama vile, lakini pia ameamua kushare na sisi kuweza kujua kwamba jamani, tukiachana na wasanii ambao nimeshafanya nao kazi wale wengine, basi nimeamua kuchukua na msanii mwingine kutoka nchini India kuweza kufanya naye kazi. Diamond anakuja akapost na kusema kwamba "Trust me India, I got you covered." Alafu akaweka pale Simba plus hiyo mshikaji ambayo ni nimesema kwamba ni Diljit Dosanjh. I don't know kama nimepatia. Alafu akasema kwamba akiweka sawasawa na mambo ni moto, mambo ni hatari sana, kwa mke mka wa kula Punjabi Swahili Nation hashtag Wasafi hashtag Punjabi hashtag Swahili Nation hashtag Wasafi. Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Namuona hapa kwanza alikuwa ni Mama Dangote. Mama Dangote kuja comment na kusema kwamba bado tu ufanye movie na Amitabh Bachchan, bado tu ufanye movie na Amitabh Bachchan mwanangu. Kwa mamake anamwambia kwamba du, kwa watu waliofikia mwanangu mpaka umeanza kufanya kazi na Wahindi, basi bado tu kufanya kazi na Amitabh Bachchan. Mamake huyo anakuja anatoa baraka hizo, ipo siku mwanaye atafikia huko. Umeona, baada ya kusema hivyo Mama Dangote kwamba bado tu kufanya kazi na Amitabh Bachchan, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana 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 kwa Mama Dangote wana wanasema kwamba du, mama unampenda mwanao. Anasema kwamba wewe si uliniambia, wewe usiniambie mimi Amitabh Bachchan tena. Unasema Mama Dangote, mama, kwa nini usimwambie mwanao abadili hiyo kofia au ako nayo moja? Maana Wiz Khalifa akapiga naye picha hiyo hiyo kofia, Akon hiyo hiyo picha hiyo hiyo kofia, na pia hata Busta Rhymes alipiga nayo picha hiyo hiyo kofia. Sema kwamba nimecheka kwa sauti Mama Dangote. Wanasema kwamba Mama Dangote, yani itapendeza sana akifanya hivyo bro, nakupenda sana Mama Dangote pamoja na mwanao. Wanasema kwamba mama tulia, utaona moto, huyo ndio Simba Barao. Wanasema kwamba kabisa Mama Dangote tunakupenda. Wanasema kwamba Mama Dangote zungusha. Wanasema kwamba wewe ulisikia wapi Mama Dangote mwanao anaweza kufanya kazi na Amitabh Bachchan. Wanasema kwamba mimi nilikuwa naomba afanye na Sandeo, nataka kumuona mkono. Nasema kwamba Mama Dangote tunaona mambo mengi sisi ya Simba kamua kazi. Wanasema kwamba Mama Dangote nasema bado tunajipiga tunajipanga, tutafanya tu muda sio mrefu. Wanasema kwamba Mama Dangote, can someone tell me what's wrong on this English please? Wanasema kwamba Mama Dangote someone is going to die. Wanasema kwamba Mama Dangote Diamond yeye they are going to make hit song trust me. Wanasema kwamba akasema bado kidogo ataachia ngoma na Amitabh Bachchan. Wanasema kwamba marehemu Mama Dangote marehemu yule labda mkamfufue. Kwani Amitabh Bachchan ameshafariki?
Oh, jamani, hamna bana. Wewe sio kama Mama Dangote, Mama Simba tunakupenda. Sio kwamba wewe lolote, jamani sikaandika nini? Hapa namuona Romy Jons. Romy Jons yeye amekuja kucomment kusema kwamba mdogo wangu si ubadilishe kofia picha nyingine. Anasema kwamba mdogo wangu si utabadilisha kofia picha nyingine. Kwa maana yake Romy Jons pia ameshtuka sana kumwona mdogo wake ana kofia moja tu kila saa, kila wakati, kila picha kofia moja. Unajua kwa ni ugenini, alafu masuala ya kwenda tunashinda ndani, upo studio, vitu kama vile, muda wa kwenda kununua hivi vitu unakuwa hauna. Sio kwamba hana pesa ya kwenda kununua. Mimi ninachoamini kabisa Diamond labda alichukua, alienda hakutarajia kama atakaa muda mrefu hivyo. Kwa hata kama kofia basi alichukua kofia moja, na sio kwamba hana kofia. Kofia anazo nyingi sana. Kumbuka kuna kipindi kina Tiffah amekuja kwake, aliweza kupost kile chumba ambapo anahifadhia nguo, mambo mengi, maviatu, manini, makofia yapo mengi sana. Kwa hiyo mimi naamini Diamond hakutegemea kama atachukua muda mrefu kukaa nchini Marekani kama alivyokaa hivyo. That's why tunamuona na kofia moja, alafu sio kama anashindwa kwenda kununua, anaweza kwenda kununua sema time ndio inakuwa sometime haipo. Umeona? Kwa hiyo baada ya Romy Jons kusema kwamba mdogo wangu, picha inayofuata si utabadili kofia, watu wamekuja kucomment hapo wanamcheka sana Romy Jons, wanasema wewe Romy Jons una akili za kipuuzi kweli. Kwa hiyo unaamua kumcheka mdogo wako kiaina fulani hivi, unaamua kumtania, sio? Unasema kwamba nimecheka sana na mamaye. Unasema kwamba da wewe jamani hatari. Unasema kwamba Romy Jons yeye na Mondi kwa anavyojua muziki ataimba Kihindi hadi kumfunika Muhindi mwenyewe. Anasema kuanzia verse mpaka sini nini ataua. Unasema Romy Jons hiyo kofia mpaka iseme naona ndo ataibadilisha. Anasema Romy Jons jamani, huyu sio mtu mzima huyu kwa kweli. Du, Romy Jons unachekesha. Anasema kwamba Romy Jons kaka wa Bongo Movie sasa hivi umeshakuwa na vituko sana. Anasema kwamba Romy Jons yeye mpange, sema mpange dogo hapa saizi wamemkalili kofia, akisahau popote watu watajua ni ya Simba. Anasema kwamba sawa, msemaji wa familia, alafu pia vikombe umesahau kumwambia, mbona kila siku kiglasi ni kile kile. Kwamba sema kwamba Romy Jons yeye, wewe koma bana, usimshambulie msanii wetu. Anasema kwamba Romy Jons yeye, jamani, pengine atasikia kutoka kwako kofia inakuwa kama nembo ya Wasafi. Anasema kwamba Romy Jons yeye, mkuu, hivi wananchi wa jimbo la Tale wao wanasemaje? Au ndo wanangoja albamu mpya iliyojaa maji, barabara, madawati, umeme, shule, madawa na maisha bora? Tuombe uzima, uchaguzi ujao tumchague tena atuandalie albamu nzuri zaidi, maana sio kwa kulabata huko. Unasema kwamba Romy Jons jamani, si lishasemwagwa he is the only son. Sasa wewe kaka wa nani sasa? Unasema kwamba Romy Jons bro, Jackson bila kofia huyo sio Michael Jackson, mwache Simba, huyo sio mtu. Huyo sio mtu, ni mtu na zaidi, ni jini. Unasema kwamba Romy Jons, yani nikionaga comment yako lazima nicheke na nifurahi. Unasema kwamba alafu muulize huyo mdogo wako akitoa ngoma huko anakuja kuitambulisha huku au inakuwaje, ili aje atueleze sisi wabongo wapi ni wapi, wapi na wapi Kihindi. Anasema kwamba una utani sana RJ the DJ. Unasema kwamba nyau wewe Romy Jons. Unasema kwamba Romy Jons you make my day. Unasema kwamba Romy Jons kumrazi kaka Romy, tunaomba umuhifadhi ndugu yetu. Kwa hiyo unaamua kumtolea siri yake kwamba ana kofia moja. Unasema kwamba jamani wewe umenichekesha sana. Unasema kwamba bora hata umesema wewe kakake, huenda anaweza kubadilisha. Unasema kwamba Romy Jons huwezi amini, mimi huwa nafuata comments za Romy Jons kwenye posti za Simba. Bongo si hami, bongo ni raha sana. Unasema kwamba tunakupenda sana Romy Jons. Unasema kwamba du, wewe Romy Jons wewe akili yako hamna kabisa. Unasema ila mwambie yale mafujo yake yapungue, maana huyo muhindi ana fujo hatari. Ila bro Romy Jons mdogo wako anazingua, maana anaona haswa kwenye albamu yake hakuna kitu ninachohitaji. Nishaambiwa mimi ni shabiki wa mziki, kwa hiyo asimamishe dunia kupitia albamu yake na sio tena leta albamu ambayo haina ubora.